Kampuni ya usafirishaji mizigo kwa njia ya maji Silent Ocean imesikia kilio cha wafanyabiashara wa Tanzania wanaotoa mizigo yao kutoka nchini India kwa kufungua tawi katika nchi hiyo, ambapo mizigo ama bidhaa za wafanyabiashara hao zitaanza kusafirishwa moja kwa moja kutoka Mumbai, India kuja Tanzania. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa tawi hilo uliofanyika leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa kampuni za Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, Mohamed Soloka, amesema uwepo wa tawi hilo nchini India hautamnufaisha tu mfanyabiashara, pia utaiwezesha serikali kukusanya mapato yatokanayo na bidhaa zitakazoingizwa nchini.
Ambao leo hii tumewaita kwa ajili ya kuzindua tawi letu katika nchi ya India. Tumefungua India kwa sababu India ni miongoni mwa nchi ambazo ukiangalia kwa watu wa uchumi baada ya China, kwa takwimu za mwaka 2011 mpaka 2019 ni miongoni mwa nchi ya pili duniani ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Lakini ukiachana masuala ya uchumi, ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Kama ambavyo mmesikia changamoto ambazo walikuwa wanazipata wafanyabiashara, mizigo yao mingi ilikuwa inakaa muda mrefu kwenye kusafirisha, wanasema kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean, Simba wa Bahari, tuliona hii changamoto kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara, lakini kwa ukubwa wake manake kuisaidia serikali katika kuonyesha fursa mbalimbali za wafanyabiashara kwa ajili ya kufanya biashara zao na kukuza mitaji, lakini kingine kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwa maana ya kodi na masuala mengine. Kwa hiyo kwenda India ni kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean tuliona kwamba ni budi lazima tufanye kila kinachowezekana baada ya mwaka jana kufungua Marekani ambapo kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tukaona fursa inayofuata ni India. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo yalitupelekea sisi kwenda kuangalia fursa za kibiashara nchini India. Kwa hiyo tunasafirisha biashara sasa hivi kuanzia tulivyozindua kuendelea. India iko wazi, wafanyabiashara mbalimbali, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Silent Ocean watawasafirishia mizigo yenu kutoka India kuja Tanzania.
Kwa upande wao, wafanyabiashara kutoka soko la Kariakoo waliohudhuria uzinduzi huo wameeleza kwamba fursa hiyo itawawezesha wafanyabiashara wa Tanzania kusafirisha bidhaa zao kwa muda mfupi, yani siku 17 hadi 25, ambapo awali bidhaa zilikuwa zikisafirishwa kwa muda wa miezi 3 hadi 6.
Sisi wafanyabiashara kati ya nchi hizi mbili tumepitia changamoto nyingi sana za usafirishaji wa bidhaa kwa muda mrefu sana. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukisafirisha bidhaa zinazotumia muda mrefu sana kutufikia, kuanzia tunapozinunua kule India mpaka kutufikia sisi Dar es Salaam. Mara nyingi sana bidhaa hizi zimeweza kuchukua kati ya miezi 3 mpaka 6, na muda mwingine hizi bidhaa zinapotufikia huwa zimechoka sana na pia huwa zimeshakuwa labda nje ya fashion.
Aidha, wameipongeza serikali kwa kuamua kutatua changamoto za wafanyabiashara wa soko la Kariakoo na wanaamini kwamba kukutana na waziri mkuu kwa siku ya kesho kutawapa mwanga wafanyabiashara juu ya changamoto ya sheria za mahala ambayo wanadai kuwa haiwatendei haki.
Nafikiri wote hapa ni mashahidi kwamba toka jana maduka ya Kariakoo yamefungwa, biashara hazifanyiki. Kwa hiyo na tumepata ahadi ya waziri mkuu jana kwamba kesho Jumatano basi timu ya wafanyabiashara, viongozi ambao watakuwa wameteuliwa kwenda kutuwakilisha kuzungumza na serikali, kesho watakutana pale Anatoglo na panel ya serikali kujadiliana namna gani wanaondoa changamoto za wafanyabiashara. Kwa hiyo ninyi kila mmoja kwa wakati wake akipata nafasi ya kuombea dua viongozi au wawakilishi watakao kuwepo kesho, afanye hivyo kwa maslahi ya biashara zetu.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, Vitambaa vya mapazia kwa mafundi sofa, kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.